Wewe mpumbafu! Ulidhani nafunga ule mtandio kwa ajili ya kukuroga wewe?
Mke wangu huvaa mtandio mwekundu kila anaponipakulia chakula. Sehemu ya nne. Ile sauti bafuni iliposema "Umevunja agano letu," mwili wangu ulisisimka kiasi kwamba nilihisi damu imeganda. Giza lilikuwa nene na hewa ilikuwa nzito kama kuna mtu amesimama mbele yangu, japo sikuweza kumwona. Niliupapasa mlango kwa hofu, nikajaribu kuufungua lakini ulikuwa umegoma. Ulimi wangu ulikuwa mzito, nikataka kupiga kelele kumuita mke wangu, lakini sauti ilikwama kooni. Ghafla, kitu cha baridi kama barafu kiligusa bega langu. Nilitumia nguvu zangu zote kuusukuma mlango. Mlango ulifunguka kwa kishindo na nikaangukia sebuleni. Nilihema kwa nguvu, nikitazama nyuma bafuni. Taa iliwaka yenyewe. Hakukuwa na mtu. Bafu lilikuwa tupu. Lakini ule mtandio mwekundu halisi ulikuwa bado mkononi mwangu, ukiwa umekunjamana. Sikutaka kuurudisha bafuni wala chumbani. Nilikimbilia jikoni, nikautumbukiza ndani ya mfuko wa mchele uliokuwa kwenye kabati la juu, nikiamini hapo usingeweza kuonekana haraka. Nilirudi chumbani kwa kunyata. Mke wangu alikuwa bado amelala, lakini usingizi wake haukuwa wa kawaida. Kifua chake kilikuwa kikipanda na kushuka kwa kasi, na jasho jembamba lilimtoka usoni. Sikuweza kulala usiku ule. Nilikaa kwenye kochi sebuleni, macho yakiwa yamekodoa gizani, nikisubiri kupambazuke. Asubuhi ilipofika, nilijilazimisha kuoga na kujiandaa kazini kama vile hakuna kilichotokea, ingawa kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Niliporudi chumbani kuvaa nguo, mke wangu alikuwa ameamka. Alikuwa amekaa ukingoni mwa kitanda, ameshika ule mtandio mpya wa bandia niliyokuwa nimeubadilisha. Alionekana vibaya. Macho yake yalikuwa yameingia ndani na ngozi yake ilikuwa imepasuka na kuwa kavu ghafla, kama mtu aliyeumwa kwa mwezi mzima. "Huu sio wangu," alisema kwa sauti ya chini bila kunitazama. Nilimeza mate. "Unasema nini mpenzi? Mbona ni huo huo?" Alinyanyua kichwa polepole na kunitazama. Moyo wangu uliruka kwa mapigo. Mboni zake za macho zilikuwa hazina rangi nyeupe, zilikuwa nyekundu kama damu iliyovilia. "Umebadilisha," alisema. Safari hii sauti yake haikuwa ya kunong'ona, ilikuwa nzito kama sauti ya mwanaume anayeongea kupitia kooni mwake. "Umechukua ule mtandio wa agano." Nilianza kurudi nyuma kuelekea mlangoni. "Mimi sijaelewa unachosema. Unaumwa, ngoja nikupeleke hospitali." Alicheka, kicheko kikavu kisichokuwa na furaha. "Hospitali haiwezi kuzuia kinachokuja." Alisimama, akatembea kwa kuyumba kuelekea nilipo. "Wewe mpumbavu."